Bwana harusi yupo. Yupo anakuja.
Ha?
Yuko njiani anakuja. Na ile tulitaka kuonyesha kwamba ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Liz Wedding Mall, kwamba tuna shoot. Mtu akiwa na harusi yake tuna uwezo wa kumshutia harusi yake kila kitu. Tuna uwezo wa kumtengenezea, yani kumplania kila kitu kuanzia mwanzo, kuanzia anaenda kanisani mpaka anamaliza shughuli yake. Vyote tunavifanya. Ndio ilikuwa nia na dhumuni ya ile kitu tulichokifanya. Kwa hiyo Liz Payless Wedding Mall tuna mpendezesha bi harusi, tunamvalisha mwanzo hadi mwisho, maids, bwana harusi na kila kitu. Yep.
Ilikuwaje rahisi kwa Lizzy kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Palace ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi, hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo. Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika, sasa what next?
no, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recent pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado? Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi, mwezi wa 6 huu hapo ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo unavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma, kwa sababu pia mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimeshayaposti sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavifanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo.
The Six Dadas au Drama Queens. Upo wewe, yupo Kajala, yuko Petu, yupo Jacqueline Wolper, na wote wana mahusiano private.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao pia story zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kufunga ndoa, labda wapite Liz Palace wedding kwa ajili ya kuchukua chukua magauni na suti.
Ni lazima, ni muhimu. Lazima niwashauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, umewahi kumshauri chochote
Kumshauri nani?
Kajala kurejesha penzi lake kwa Harmonize?
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano yangu. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public,
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa watu, yana faida kwangu.
lakini upo kwenye mahusiano?
Of course, ndio maana niko hapa.
Okay.
Siku ya harusi yake. Kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Payless Wedding Mall.
Oh, wow. Na wengine nje ya Kajala.
Yes. Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia, mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.